Kama uko hapa ndani unatarajia muujiza, piga makofi mazuri. Theodosia da. Mama, kwa majina unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Theodosia Agustino Daki, nimetokea Kitwiru.
Umetokea Kitwiru. Una muda gani kwenye madhabahu hii?
Nina mwaka mmoja sasa.
Una mwaka mzima.
Ndio.
Ehe, ulikuwa na shida gani? Mungu amekutendea nini mpaka unashuhudia?
Nilikuwa na shida nyingi na Mungu ametenda nyingi na anaendelea kunitendea.
Ndio.
Nina shuhuda nne ambazo nimekuja kumshukuru Mungu na kumwaibisha shetani aliyekuwa amesimama kwenye maisha yangu.
Hebu piga makofi mazuri kwa ajili ya ushuhuda. Aha.
Shuhuda ya kwanza, shetani alisimama sana kwenye kazi yangu. Hata nikiingia kwenye vikao, nikipewa swali lolote lile nijibu, mara nafukuzwa nje. Mara mkuu wa wilaya akija kwenye mikutano, ananiita mbele ya mkutano, anasema, "Wewe mtendaji unaonekana wewe ni mchawi sana." Wananchi walikuwa wanashangilia na kuniona mimi ni mchawi. Lakini sasa hivi nadhani wananchi hao hao wamegundua kwamba mimi siri yangu sio uchawi, siri yangu ni asili ya Mungu, kwa sababu wengi nimewashawishi na wamekuwa wakija hapa mara nyingi, wanakodi Noa wanakuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo wao wenyewe wameamini kwamba mimi sitegemei uchawi, namtegemea Mungu.
Hebu piga makofi mazuri kwa jina la Yesu. Bwana kubadilishe historia leo kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, hata kama walikuchukia, Bwana akupe kibali mbele ya maadui yako kwa jina la Yesu. Aha.
Shuhuda ya pili, nilikuwa na kesi kubwa sana. Baada ya hiyo kesi nilikuja ofisini kwako ukaniombea na mimi mwenyewe nikaendelea kuomba. Ile kesi kiasi kwamba ingeingia TAKUKURU na kuingia mahakamani, ilibidi nifungwe hata miaka 30. Lakini Mungu amenishindia kule bila gharama yoyote.
Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu. Kama Bwana yuko anamshindia au akushindie na wewe. Leo ni siku ya kuwashtaki maadui yako. Acha adui yako leo apigwe kwa jina la Yesu. Acha adui yako alambe mavumbi kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Aha.
Shuhuda ya tatu, kuna siku moja nilikuja kushuhudia, ukanitamkia, ukaniambia, mwanangu, inapofika tarehe 13 mwezi wa 5 utakuwa umenunua usafiri. Nataka niwaambie waumini wa kanisa hili na wengine wote wanaonisikiliza, neno la nabii likitamkwa huwa haliendi bure. Na kwenye biashara yangu ninachotaka kushuhudia kwamba Baba alikuja akaibariki ile biashara yangu, watu wanavuka kutoka barabara nyingine wanakuja kununua pale kwangu, kiasi kwamba watu wanaulizana, nyie mnavuka maduka haya yote mnaenda kununua pale kwa ajili ya nini? Anauza tofauti na wengine. Watu wanasema hapana, sisi tunataka tukanunue kule ng'ambo. Basi nilianza kuuza shilingi 7,500, lakini kwa sasa kwa siku nauza 150,000 na kuendelea. Jambo la mwisho, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu familia yangu ilikuwa ina magonjwa sana. Lakini toka hiyo mwaka jana tumeanza kuabudu katika madhabahu hii ya Ebeneza, magonjwa kwangu yamekuwa hakuna. Kilichobaki mimi sasa hivi ni kumtumikia Mungu na kumwabudu na kumtukuza kwa yote ambayo ananisaidia katika maisha yangu.
Hayo makofi ni ya Ibilisi, piga makofi ya Bwana wewe. Inua mikono yote mbili, sema fire mara tatu. Sema tena fire mara tatu.
Walizania kama mimi, walizania kama mimi tabaki wa mateso, walizania kama mimi